80s Vibe 80s Vibe Series.
Wapenzi watazamaji wetu wa 80s Vibe Media, leo tunaendelea tena na series zetu za 80s Vibe Series. Kwa hiyo kwa siku ya leo nimepata nafasi muhimu sana kukaa na DJ Shorce. Ni one of our best. Huyu ameshazunguka sana sehemu nyingi, na kwa hiyo nitakaa naye chini, tutaongea machache, tutamjua zaidi katika hii tasnia ya music, ashare na sisi experience yake. Brother Shorce, thank you very much for coming, na nimefurahi sana kukaa na wewe siku ya leo ili tuongee machache katika hii tasnia.
No. Sawa. All right. Nice meeting you. Thanks, bro. Na mimi pia bro. Nimefurahi sana.
Sasa katika vitu ambavyo nilikuwa nataka tuongelee siku ya leo,
Ndio.
kwanza kabisa tunataka tumjue Shorce, wewe ulianzia wapi? Nini kilikuvutia katika kuingia katika hii tasnia? Na najua ulikuwa na icons wako, lakini au tutaongelea baadaye, lakini your journey ilikuwaje kwenye hii tasnia?
Of course safari yangu ya muziki ni ndefu kidogo. Naweza kuisema ndefu kwa sababu nilianza muziki nikiwa kabla sijawa DJ, nilikuwa studio.
Okay.
My brother, unajua kaka zetu zamani walikuwa wanasafiri sana, na kwa bahati mbaya nzuri kakangu alinikubali sana kwa kuona mimi napenda muziki. Kwa aliposafiri, aliporudi akaja na sound, akaja na mashine Pioneer. Kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nimeplani, tukaplani kufungua kwanza studio.
Sawa sawa.
Safari yangu ya muziki ilianzia Singida, na Singida pale tukafungua studio moja nzuri inaitwa Soul Brothers, na mimi nikawa niko studio baada ya kumaliza masomo yangu 80 ile sikupenda tena kuendelea na shule, niliamua kusimama na muziki. Nilimaliza O level nikarudi kwenye mambo ya muziki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tulikuwa na studio pale. Baada ya kuwa na studio tulipata watu wengi sana wakawa wanatushawishi kufanya shughuli za disco, lakini nilikuwa napiga ma graduations, nilikuwa napiga harusi, napiga sherehe. Lakini sasa baada ya kupata ni maneno na nguvu kwa wadau, tukaona tuanze mambo ya muziki. Na safari yangu ya DJ ilipoanzia pale.
Mambo ya muziki ilipoanzia pale.
Yes.
Sasa Bwana Shorce, ningependa sana kwanza kudig kidogo hapo hapo ulikoanzia.
Ndio.
Kwa hiyo ulipoanza kujiongeza kutoka studio kuongeza na DJ ya kupiga huku na kule,
Ndio.
hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Of course nazungumza miaka 81, 81 ndio tulifungua studio, 82 kuja kwenye 83 ndio nikaanza mambo ya muziki.
Okay.
Nikawa DJ sasa.
Ukiwa DJ, okay.
Yes.
Kwa hiyo katika hii safari yako sasa ya DJ, tunakuja kwenye DJ sasa.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba ulianzia DJ hapo hapo Singida.
Of course mimi DJ kabisa nilianzia Singida. Nilianza Singida, lakini nikaona kwa nini nisiongeze idea kwa kutembea mikoa tofauti kwa kupitia hii kazi ya DJ. Unajua ma DJ sisi wa zamani tulikuwa tupigi muziki of course kama kazi. Tulikuwa tunapiga muziki kama ni sehemu ya kutufurahisha, na malipo ambayo tulikuwa tunayapata yalikuwa ni madogo sana, tofauti na DJs wa sasa hivi.
Ni fun, yeah, it was fun. Ndio.
Of course sasa hivi ni ajira, watu tunafanya kama kazi.
Ndio.
Sisi tulikuwa tunafanya kwa mapenzi.
Yeah. Kwa mapenzi ya.
Ndio. Yes.
Okay. Sasa baada ya hapo inaonekana kwamba ukataka kuchukua challenge mpya, unaona, sababu ulisha hit hapo Singida, ukaona hii hapa nimeshaiweza.
Ndio.
Wazungu wanasema it was in the bag.
Sasa unataka kujump kwenda kwenye challenge nyingine. Kwa hiyo ukamove kwenda mkoa gani?
Of course nilipiga disco Singida zaidi ya miaka 4 mpaka 5, 4 kama 5 sikosei.
Naamini klabu yako ndio ilikuwa inawika hapo.
Kwa miaka, yes, miaka ya 87 nilitoka nikaenda zangu Tabora. Kuna disco moja ilikuwa kubwa sana inaitwa Mwanaisongo.
Sawa.
Nilimkuta pale DJ mwenzangu sasa hivi ni marehemu Masudi Brown, alinikaribisha pale nikafanya naye kazi.
Right.
Piga pale of course kama miezi 8 hivi, nikaona kwa nini nisisogee, nikawa natamani sana kwenda Mwanza. Kwa nikasogea Mwanza, niliposogea Mwanza hiyo miaka ya 88 mpaka 89 nikasogea Mwanza.
Hiyo ni mwaka gani hiyo Mwanza? 88, sawa sawa.
Mwanza sikukaa sana, of course Mwanza nilikaa kama miezi 5 hivi. Nikamkuta DJ mmoja maarufu sana ambaye Mwanza alikuwa anamkubali, lakini before alikuwa Arusha afu akaja Mwanza, Marco, sasa hivi marehemu. Of course nimepiga pale na kweli tuliamsha sana Mwanza.
Wow.
Nilipotoka Mwanza ikabidi nikarudi Singida. Sasa nikawa najiandaa, nikasema kama mimi naona kama nimekuwa kulingana na muziki nilikuwa naupenda, of course.
Naweza nikaenda kupambana kina Saidu.
Naweza kupambana na mtu wote. Lakini nilipoanza safari, unajua zamani hii mikoa yetu ilikuwa barabara ni mbovu sana.
Yeah. Mbovu, yeah.
Barabara zilikuwa ni mbovu. Sasa nilipotoka Singida wakati nakuja Dar, unajua kutoka Singida mpaka Dodoma ni vumbi.
Yeah.
Ukifika kapitali sasa Dodoma tunakutana na lami. Sasa tulivyoingia hapa tukawa tumeingia usiku, na mimi lazima nitembee na zana zangu, nilikuwa na kaseti zangu, nilikuwa na vitu vyangu. Sasa nikasema tumeingia usiku hapa, tunalala na magari pale yalikuwa yanatoka yanaanza safari za usiku, lakini nikasema kwa nini leo nisilale nione kapitali ikoje? Kwa bahati nzuri nikaenda disco moja pale inaitwa NK, ilikuwa disco moja la mwindi mmoja. Nikamkuta pale mwana mdogo nishafanya naye kazi Singida, anaitwa DJ Case.
Okay.
Kwa sasa kwa sababu nilikuwa na tape zangu, mimi nilipoingia club naona bwana, nikasikiza playlist yake, lakini baadaye nilifika kwenye mida saa 5 saa 6 mimi nikapanda juu pale, nikamwambia bwana Case, naomba nipige kidogo.
Nipige
Akaniambia una ngoma? Nikamwambia yeye na ngoma. Ndio silent hiyo, Silent Morning ndio ina yaani hapo ndio iko hit song, yes.
Ndio imetoka. Babu kubwa.
Nikampa, nilivyompa kwanza yeye alitaka aliniambia nipige, nikampa yeye akapiga ile nyimbo. Alipopiga ile nyimbo tulivyomaliza, nikaenda nikachukua ile tape, lakini kwa sababu yeye debe alikuwa hana, akanipa session kama 1 hour hivi. Ilikuwa balaa.
Sawa sawa. Bwana safi sana.
Ilikuwa balaa. Ndio safari yangu sasa ikawa imeishia pale. Ikawa bwana yule mwindi alikuwa juu, yani club juu ana room, ana sehemu yake ya DJs. Akasema kwani usikae hapa?
Okay.
Basi nikapokelewa vizuri, nikala, nikalala, nikawa famous.
Wow.
Tukaanza kuwakimbiza pale Msalato, tukakimbiza sana.
Wow. Ah, unajua kitu ambacho nilikuta Tanzania ilivyokuwa, japokuwa miaka ile ilikuwa hatuna simu za mkononi, of course kulikuwa na landline. Tuna rely on magazeti na especially sehemu kama Singida, gazeti la leo saa ingine wanalipata kesho au kesho kutwa, unaona.
Of course kweli ndio mabarabara.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo message ilikuwa inakwenda late, lakini mziki ni kitu ambacho kili unite Watanzania wengi, na miaka ile ya tulipokuwa wadogo, zile hizo enzi ilikuwa ukisafiri kwenda labda umekwenda Singida, hapo umeingia pale asubuhi, jambo la kwanza unauliza hivi diskoteki gani ambalo lina hit hapa kwa ajili ya jioni kwenda kusikiliza kidogo, ukae kabla hujaenda kulala.
Club discotheque ilikuwa na hit ya
Kwa hiyo yani ni kitu ambacho umeturudisha nyuma sana.
of course ilikuwa raha sana, ilikuwa raha sana.
Alafu unakuta kwamba watu wote walikuwa wanaongea language moja, kila mtu anatafuta mziki, kila mtu anatafuta mziki.
Ndio.
Sasa kitu ambacho nilikuwa nataka ni discuss na wewe tena kidogo ni napenda sana hili swali kwa sababu najua struggle mliopitia ma DJ ili mfurahishe audience wenu.
Of course tulipita kwenye hard time, kwenye hard time sana.
Yeah. Sasa niliongea na ma DJ ma legend hapa kama Saidu, niliongea na bwana Pantelakis, niliongea na First Aid na kila mtu alinielezea challenge walizokuwa wanapata za kutafuta muziki. Maana wakati ule ilikuwa so hard. Wewe hii challenge uliichukuliaje na muziki yako ulikuwa unapatapataje?
Of course muziki kwa kipindi kile muziki ilikuwa ni tabu, lakini kwa sababu nilikuwa na advantage ya my brother, of course nilikuwa napata nyimbo, yeye alikuwa na kila akija anakuja na yale Accent of Dubai, anakuja na yale masanduku ya chuma.
Sawa sawa, yeah.
Kwa yale masanduku ya chuma zina tape ni za mwaka mzima, na mziki wa zamani ulikuwa unaishi ni wewe unafanya tu collection, unafanya collection ya nyimbo ambazo unazitaka, una record,
Zimepangwa tena. Yeah. Alafu zile unaweka kama backup.
ndio. Lakini pia juu ya hilo mimi nilikuwa unajua kazi ya muziki ni kwenye damu, na nilikuwa na ma role model wangu ma DJs ambao tulikuwa tunawasikia wakati sisi tuko mikoani.
Mikoani, yeah.
Naambiwa kuna John Peter Pantelakis, kuna DJ Ebon, kuna DJ Seidu, kuna bwana, kuna Paul Mark G.
That's right. That's right. That's right. Wow.
Unaona bwana. Sasa nikasema hawa wako Dar tu, huku sisi mikoani, na sisi mikoani pia tumo tunakimbiza.
Big names, big names.
Lakini kwa nini siwafuate?
Yeah. Maneno wala ni super.
Kwa nini siwafuate huko huko juu nikakutane nao?
Yeah.
Na ndio sababu ya mimi ya kuanza kusafiri mikoa tofauti, kutengeneza uzoefu, experience, lakini pia lengo ni kuja Dar. Sasa safari yangu ilipokuwa Dodoma, nikapata pale, nikaambiwa bwana kaa kulingana na mazingira niliokuwa nayo.
Ndio, ndio.
Nikakaa pale, nikapiga sana pale, nikapiga karudi Singida na Dodoma, Singida, Dodoma.
Najua Brother Shorce kwamba safari hii ni ndefu. Safari ni ndefu, miaka 40, mambo mengi yanatokea, kuna challenges katika kazi yako.
Sasa
Kazi unaipenda, lakini najua saa nyingine kunatokea challenges. Sasa kitu gani ambacho ni challenge ambayo ilikuface at one point ambayo unasema with this journey hii hapa siwezi nikaisahau?
Sasa katika maisha ya muziki kuna kisa ambacho kilinitokea Tabora pale. Kuna kundi moja lilikuwa ndo ana hit sana katika mambo ya disco, Mwanaisuni Tabora. Kuna disco moja na sikukuu moja miaka ya nyuma huko, ilikuwa sikukuu ya Idi kwa dance. Kwa hiyo kulikuwa kumejaa, alafu kukatokea tatizo moja la umeme. Kwa hiyo katika vurugu zile za shoti, watu walikanyagana, watu waliumia, watu walivunjika, watoto waliumia. Sasa ile issue ilinidisturb sana akili yangu. Kwa maana hiyo ma DJ pale ilibidi sisi, kwa sababu ilikuwa ni skendo kubwa, ya ni skendo kubwa kabisa, sasa ilibidi tupoteane pale.
I understand.
Soudy Brown akaenda hivi na mimi nikaondoka hivi, nikaona sasa sina sababu ya kuendelea kubaki Tabora. Ile iliniumiza sana kichwa, nikawa natafuta sasa ni namna gani naweza kwenda sehemu nikakaa nikatulia.
Yeah.
Nilifikia tu hadi ya kusema kwamba naacha muziki. Nilifikia tu kusema naacha muziki. Sasa baada ya pale ndio palinipa msukumo wa mimi kutoka Tabora kuja straight Dar.
Okay.
Nikatoka Tabora kuja Dar.
Wow.
Baada ya kumalizana na Dodoma nikakwenda Tabora, nikatoka Tabora sasa nikaja moja kwa moja Dar.
Ah, pole sana. Unajua matatizo kama hayo, unajua sehemu especially sababu umesema kabisa ni Idi. Unajua siku za sikukuu kama hapa tulivyozoea, especially miaka ya zamani.
Ndio watu,
Unajua siku ya sikukuu ndio wazazi siku ambao wanakupatia hela.
ndio.
Okay? Kwa hiyo vijana wengi watapata hela kwenye sikukuu ya Idi ama Christmas, wapi anakwenda ni pale. Kwa hiyo sasa klabu lazima zinajaa kupita ambavyo inajaa kawaida.
Of course ile ni club, the one of the best club ilikuwa Tabora kwa miaka hiyo. Ilikuwa hatari.
Lakini ukiangalia sana pia on the other side, najua at that time ilikusumbua sana, lakini ukiangalia on the other side, kuna flip side. Kitu kama hicho huwa mara nyingi kama health and safety huwa ni burden ya manager mwenye hoteli.
Ndio.
Wewe DJ unaalikwa, unapewa pesa yako kwa ajili ya kwenda kupiga, na unaweza ukatoa tu ushauri kwa management, jamani, watu wanaona kama wametosha, lakini ni uamuzi wake kufanya kitu cha maana, kwa sababu hapo mambo yanatokea sana, kwa sababu hata Ulaya mara nyingi ile wanaita stampede ambayo inaweza kutokea short ama wakajaa sana katika kutokea ugomvi, wengine wanakimbia huku wanakanyagana, the weaker one who is down they're gone.
Kweli. Bwana umetosha. Hauna. Ndio. Ndio. Yes.
Na wakati huo unajua hata ambulance zikija, they may save some, lakini wanaweza washindwe kusave some.
Tatizo. Tatizo.
So mambo kama hayo najua ndio maana kwa kweli huwezi ukasahau kitu kama hicho.
Kwa kweli hiyo kitu ilinitokea, lakini pia ilinipa challenge. Ni kama ilinisukuma kwenda kufanya kazi sehemu nyingine.
Okay. Ni okay. Yeah, exactly.
Na ilinipa speed ya kuja sasa Dar.
Kwa sababu kila kitu kinatokea for a reason. Okay, sasa unajua
Lakini ninachotaka kusema ni kwamba miaka hiyo ya zamani watu wengi sana walikuwa wanaiangalia Dar, lakini kuna mikoa ambayo ilikuwa imeamka sana na oldies. Tukizungumzia mikoani, tukizungumzia Mwanza, tukizungumzia Singida, tukizungumzia Tabora, tukizungumzia Dodoma, tukizungumzia Arusha, huko kote huko kuna mwamko mkubwa sana wa old school.
Wow. Tena umeniambia Singida, umenikumbusha mbali. Unajua Singida ni mkoa ambao nimeenda mara moja tu.
No.
Na ilikuwa ni 19 nafikiri 84.
See?
Miaka ile passport Tanzania zilikuwa zinatoka tu Dodoma na Dar.
Singida, dada.
Ehe. Lakini sasa mtu aliyekuwa ananishughulikia wakati nilikuwa nataka kwenda nje. Kwa hiyo nilikuwa naenda masomo nje, high school.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa kwamba either uchukulie Dodoma au Dar. Kwa hiyo kuna mtu ambaye alikuwa ananisaidia katika ku process, anakaa Singida.
Kanda ya kati. See?
Nikatoka Dar kwenye basi nikasimama, basi limejaa, nimesimama, imagine Dar to Singida, na njia si unazijua zilivyokuwa.
No. Njia ni mbovu, njia ni mbovu. Yaani kutoka Dodoma tu Singida unaweza ukaspend at least siku mbili au siku moja na nusu, kwa sababu njia ni mbovu.
Hata ningekuwa nina vijihela.
Ukifika Saranda pale magari yamekwama juu. Yaani ilikuwa tabu sana.
Pale yani pale hata ningekuwa nina vijihela extra nisingeweza hata kwenda kwenye holi wako, nilikuwa nimechoka mbaya.
Pole pole sana, pole sana. Ndio, ndio.
Sasa ulipofika Dar, nani alikupokea? Maana Dar ilikuwa ina wenyewe bwana. Kina Ibo ni walikuwa tayari wapo hapa bwana, kina Pantalakis, kina Nilinga.
Ndio, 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 ndio. Of course
Sasa nani alikupokea ukaingia sasa na wewe kwenye huyu bwana ndio Shorce, ukaanza ku japokuwa najua ma DJ wanajuana hata ukiwa mikoani wanajuana, lakini nani ambaye alikupokea?
yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Of course da mimi nilikuwa na familia da, nilikuwa na shangazi yangu alikuwa anakaa Kinondoni hapo. Of course nilipotoka hivyo mkoani nikaja straight Dar. Kwanza niliona kulingana na yale mazingira yaliyonitokea na mambo niliyoyaona, of course niliona nisimame kwanza, nikawa nimepumzika kwa muda, lakini baadaye niliona sasa mimi kama career yangu ni DJ na da muziki una mwamko, kwa nini sirudi kwenye tasnia yangu?
Yeah, you wanted a break. Kwenye tasnia.
Na mimi nilikuwa naipigania talanta yangu na tayari nilikuwa nimeshakuwa nimeimprove, nimejua. Basi rafiki yangu wa kwanza alikuwa DJ Ibon.
Right.
Rafiki yangu wa kwanza alikuwa DJ Ibon. Unaona bwana, kipindi kile yuko na John Boy. Unaona bwana, nikamueleza hali halisi ya mazingira ambayo yalinitokea, kajiintroduce mimi ni DJ pia. Unaona bwana, lakini still silaha zangu nilikuwa nazo.
Ah, hizo uziache.
Silaha nilikuwa nazo. Silaha nilikuwa nazo.
Mkulima jembe lake.
Silaha nilikuwa nazo. Kwa baada ya pale nilikuwa na Ibon.
Sawa sawa.
Sasa kwa sababu nilikuwa nawasikia, namsikia Saidu, namsikia John Peter Pantalakis, namsikia Paul McG, namsikia Neo Composer, naona bwana Young Millionaire, nawasikia watu, lakini nilikuwa na shauku sana ya kukutana nao. Kwa hiyo Ibon ndio alifanya kazi ya kuniintroduce kwa watu
Kukutana nao kwa wengine wote kwenye hiyo hicho kijiji chenu hicho cha ma DJ.
kwenye industry. Kwa baada ya kufahamiana basi tukawa tunaendelea kufanya kazi pamoja.
Ndio.
Lakini mimi kuja kufahamiana nao ni miaka ya 90, miaka ya 90 kuja juu. Sasa tukafahamiana, tukawa family, basi tukawa tunafanya kazi pamoja.
Sasa DJ Shorce, kitu ambacho nilikuwa nataka tufanye sasa, unajua kila DJ lazima nimuulize kawimbo fulani ambako kakipigwa hata ka miaka 40 50 hapa, unajua watu wamekaa kwenye hii tasnia muda mrefu, 30 mingapi, wimbo gani ambao ukiusikia mpaka leo unakuwa ule mwamko unakukumbusha where you came from?
Yeah. Of course nyimbo ni nyingi, lakini one of my favorite song nilikuwa nawapenda sana Total Contrast.
Right.
Na nyimbo nyingi sana, lakini nyimbo ambayo inanikumbusha vitu vingi Katika safari yangu ya muziki, safari yangu ya DJ ni hiyo gonna do about it. I'm gonna do about it. Imenikumbusha mbali sana.
Sasa najua unajua madj ukimwambia mmoja inakuwa yani umembana sana, sababu najua una nyimbo nyingi sana ambazo ungezipenda, ila nitakupa chance ya kuweka tena mwingine mmoja. Ila kabla ya hapo,
Ndio, ndio,
kwa hiyo ulipofika hapa Dar ukapokelewa na malegend wa hapa, ukapiga piga sehemu mbalimbali pamoja nao, ukaweka jina lako kwenye map ya hapa Dar, lakini ulikuwa na advantage sababu umekwenda na mikoa mingine.
ndio, ndio, ndio.
Sasa wewe kutokana na ulikotoka miaka mingi sana early 80s ya ulikotoka mpaka leo, wewe unavyofikiria ni ushauri gani unaweza kutoa kwa vijana wa leo ambao mtawapatia mabegi waendeleze hiyo tasnia?
Of course ninachotaka kusema sisi ma legends, mziki wa zamani na hatukuufanya kama ajira. Ajira ile kabisa, ajira. Tulikuwa tuna hobby na muziki, tulikuwa tunapenda muziki. Unaona bwana, unaweza ukapita sehemu ukapiga tu kwa kufurahi, kwa sababu unapiga muziki. Ni kama wachezaji wa zamani.
Sawa sawa.
Wachezaji wa zamani walicheza kama kazi, walikuwa wanacheza kwa kujifurahisha, lakini kupata ajira kidogo. Nazungumzia ma DJ wa sasa hivi. Ma DJ wa sasa hivi kwanza, kama walivyosema ma DJ wenzangu, wamerahisishiwa vitendea kazi.
Sawa sawa.
Unaona bwana, mziki yani kwao umekuwa ni mwepesi mno, lakini hawako serious. Hawako serious na DJs. Wanachukulia DJs kama ni kitu cha, yani kama kitu cha labda kitu cha anasa, lakini ukiwa serious, na sasa hivi DJ ni ajira, kama hivyo unavyoona ma radio. Zamani tu haikuwa hiyo kitu, ma radio, maklabu, unaona bwana, wasanii, ma DJ wasanii, unaona watu wanapata mafanikio kwa kupitia DJ. Kwa hiyo ninachowaomba new generations waifanye hii kama kazi, kama sehemu ya ajira, kwa sababu hichi ni kipaji, sio kila mtu anaweza.
Kama kazi. Sawa sawa. Kila mtu anaweza.
Hichi ni kipaji. Kwa hiyo kama kipaji na kwa teknolojia ilivyobadilika, wao serious.
Wawe serious.
Yes, ni ajira tosha, unaweza kubadilisha maisha yako kupitia DJs.
Sawa sawa. Yeah. Sasa mi nilikuwa nataka kwamba unipigie namba nyingine, useme ni ya nani na kwa nini inakufurahisha, maana siwezi nikamaliza kabla hujanipa wimbo mwingine.
Ndio. Of course, kwa kweli nyimbo ni nyingi kama tulivyosema, na nyimbo nyingi tunazipenda, na kama alivyoweza kusema ma DJ wenzangu kwamba unapiga disco kulingana na audience ulionao na watu wa namna gani. Unaona bwana. Kwa nyimbo ambayo nyingine ya nilikuwa naipenda zaidi ambayo ilinifanya nikaupenda DJ zaidi ni nyimbo moja, ni one of my favorite song, ni Silent Morning na mwimbaji ni Noel.
Sasa bwana Shorce, tumefurahi sana kuwa na wewe.
Yes.
Tumeongea mengi, lakini najua hatuwezi tukamaliza mambo ya miaka ya career miaka 40 ndani ya muda mfupi hivi.
Kweli mambo ni mengi, mambo ni mengi sana, mambo ni mengi sana.
Lakini nitakupa nafasi muda huu kwa kuwakumbuka na kuwaenzi wale watu uliofanya nao kazi na watu walio kwenye tasnia. Unaweza kutajia majina mawili matatu ya watu ambao wametangulia na
Kwa kweli ma DJs wengi wametangulia, wengi wengi wengi, na ni watu ambao tulikuwa nao karibu kikazi, hasa kwa upande wangu mimi. Kuna DJ Soudy Brown, kuna Cool Joel, naona bwana, na ma role model wangu ambao nilikuwa nawasikia alafu nilikuwa nawakubali sana katika hii tasnia ya muziki wa zamani. Yupo Charles Sly, yupo Paul Mark G, lakini pia kifo cha marehemu DJ Kalikali ndio kiliniumiza sana, kiliniumiza sana kwa sababu kwanza alikuwa bado sana, unaona bwana, alikuwa bado sana kijana, lakini still alikuwa anafanya vizuri, unaona bwana.
Wow. Alikuwa bado anatakiwa contribute. Wow.
Lakini pia yale madj ambao wapo wakifanya kazi na Kalikali kama Saidu, kama John Peter ambao wako hai, nawaombea waendelee kuwa na maisha marefu.
Amen. Sawa sawa.
Yeah, naombea kuwa na maisha marefu. DJ Ebon kwa kunikaribisha katika hii, yani katika huu mji wao. Mimi nazungumzia zaidi mikoa. Mkoani mimi nilikuwa mwamba. Sasa nilipokuja huku nikakuta mamwamba yani.
Vijana wamechomokea humo Kinondoni hapa karibu na mjini.
Nikawakuta mamwamba, basi tukajoin. Nashukuru tuko pamoja na tunaendelea kufanya hizi kazi pamoja.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndugu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha 80s Vibe Series, leo nilikuwa na DJ Shorce, tumeongea mengi, ametueleza safari yake ilivyokuwa. Kwa hiyo napenda kuzidi kuambia kwamba just subscribe and like our programs, na tutazidi kuambia nini kinakuja baadaye. Kuna mengi mazuri na mengi mtaenjoy. DJ Shorce, thank you very much brother kwa kuchukua muda kuja kuongea na Vibes 80.
Of course, nafurahi sana, nafurahi sana, nafurahi sana bwana, nafurahi sana. Bwana, Vibe 80s ni balaa. Yaani ujio wa Vibe 80s maana yake ni kwamba tunakuja kurudisha ule mziki wa enzi zile, mziki wa zamani ambao una ladha halisi ya mziki.
Babu kubwa.
Enzi hizo wakati mziki unaitwa muziki. Thanks brother.
Thank you very much, man. Thank you very much.